Namuona amekutana bwana.
Mungu akujalie sana ndugu yangu. Kazi unafanya. Mimi toka huko Arusha mimi natetema. Yaani hapa Dar es Salaam wapi wasionijua mimi. Yaani nilikuwa kufunga goli mimi natetema. Yaani kote natetema kwa sababu nakupenda kutoka moyoni. Na Mungu akujalie sana ndugu yangu.
Shukrani sana. Amin, amin.
Mimi ni Msukuma wa Tabora. Naitwa Issa Mohammed.
Ndio.
Lakini nimekuja hapo Dar es Salaam kwa ajili yako kaka. Kwa sababu ni mtu ambaye nimekukubali sana na watu wananifananisha kwa sababu ya wewe tumefanana hizi nywele. Oh kaka, yani na bless sana kazi zako. Na kwa mbona mwaka huu kaka kiatu utachukua.
Inshallah.
Kitu kikubwa sana. Moyo wangu unafurahi sana kaka.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Mayele,
Umemaliza Mayele?
Mimi nimemaliza.
umejisikiaje kumuona?
Mimi nimefurahi tu sana.
Mimi naomba mteteme wote kisha tuwaruhusu muende. Tunaomba mteteme bwana. Tupe vitu. Mimi nakushikia hii kofia Mayele.
Alafu nilikuwa na kole vile kwa natetema. So nika mkono hivi, nika hivi, so hivi.
Ya kazi.
Unamfundisha.
Haina shida. Ni safi sana.
Weka vitu, tupe mambo, tupe.
Nifundishe bana ndugu yangu.
1 minute, tupe vitu, tupe vitu. Tupe vitu, tupe vitu.
Kazi ipo.
Naam, Mayele akimfundisha pacha wake namna ya kutetema.
Tunaiweka hiyo. Tunaiweka leo pacha Mayele anatetema na Mayele hapa hapa airport. Unakunja mkono hivi, 1 2 3 3.
Ehe, ta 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 namna hiyo.
Tena 1 2 3 3.
Ta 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 namna hiyo.
Tena 1 2 3 3.
Ta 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 namna hiyo.
Tena
Alafu wa namna hiyo. Mayele anamaliza namna hiyo kwa kutetema uzuri kabisa.
Sana, usiku mwema. Sana Mayele. Huyo ulikuwa kila anapokwenda Mayele utakuwepo.
Nimefurahi sana. Yani kipindi hiyo ipo tu yani, maana nitafurahi sana kaka.
Kila anapokwenda huyo unaye baba.
Yani mimi niwe naye nyuma.
Kila anapokwenda uko naye.
Yani kaka, yani mimi nakukubali kutoka moyoni.
Ndio.
Kabisa yani kaka, unafanya vitu vikubwa.
Asante. Asante.
Kaka Wasukuma kule wanasema kwa ajili yako. Yaani mimi nikawa nawaambia kwamba kutetema yule sasa bora ya mimi wao wanamkosea zaidi, yani wanakukosea zaidi. Mimi naweka hivi, wao walikuwa wanaweka hivi. Lakini kaka yani paka watoto wadogo kaka wanatetema. Yani uko vizuri ndugu yangu Mayele.
Au sio?
Kuna shabiki ulikuwa unabishana naye pale anakuambia Mayele anakosa penalti.
Asante sana.
Ulikuwa unamwambia vipi?
Sawa ukosa penalty tena ndugu yangu wakati Ronaldo penyewe huko Ulaya alikosa magoli 29. Yani maisha yake yote alikosa sembuse ndugu yangu kukosa kawaida sana.
Penalti 29 maisha ya Ronaldo.
Alafu mimi namkubali huyu.
Ndio.
Sawa, ameshafunga magoli mazuri. Sawa, ameshafunga magoli yani ya kufanya kila mtu ateteme. Kwa hiyo mimi nawaambia hao waache waongee tu, kukosa penalty ni kawaida sana. Alafu na ndugu yangu tu mambo yeye sio mambo yake yale. Huyu bwana mambo yake yeye ni kupewa mzigo kumaliza kazi. Na maana kazi ya Aziz Ki ndio hiyo.
Ndio.
Kulikumpa huyu bwana anamaliza kazi. Kwa kukosa mimi wala sikushangaa.
Sawa.
Ndio kwanza nikatetema. Yaani huyu kakosa mimi nikatetema. Ndio wajue kwamba mimi kwa huyu mtu wasishtukaji.
Ndio.
Yaani anakosa penalty mimi nashangilia.
Lini unarudi nyumbani kwenu Tabora?
Sifikiri.
Kwa nini?
Ya huyu bwana labda naye aondoke kabisa hii Tanzania. Lakini yupo Tanzania hapa. Wapi? Mimi nyumbani sirudi, tabaki Dar es Salaam hapa hapa natetema.
Mayele unasikia maneno haya?
Nasikia.
Aondoki mpaka wewe uondoke. Utaenda naye Kongo?
Ya, hata kwa mguu niambie kwa nitangulie hata nikuta mimi na yeye.
Utanyoa nywele. Mayele ukibadilisha staili za kunyoa.
Akiniona mimi nanyoa.
Au sio?
Mayele, pengine unajisikiaje kuona unapata mapenzi ya kipekee kutoka kwa Watanzania kiasi hiki?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mchezaji, kila mcheza mpira anaamua anataka na yeye akwe, unaona? Kwa hiyo na mimi najikuta napendwa sana na watu, sana sana wananchi, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wakati upo
Na yeye mwenyewe hapa anasema mapenzi yake yanatoka moyoni. Kama mtu anapata nafasi anakupenda kutoka moyoni, na wewe lazima umpende. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
pindi ukicheza AS Vita ulishawahi kufanyiwa kitu cha namna hii au kukutana na mapenzi ya kiasi hichi?
Mambo kama hiyo ni hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Tunashukuru Mayele, tukutakia usiku mwema ukapumzike bwana. Ndugu yangu siku nyingine uje na zawadi kwa Mayele.
Asante sana.
Na Mayele ndio anatoa zawadi.
Yaani nimesahau tu.
Shika kofia bwana hii. Shika kofia bwana. Shukrani sana.
Kwa hiyo naanza kwanza na hii.
Au ndio hii?
Asante sana, asante.
Alafu jezi baadaye.
Jezi baadaye.
Asante
Au
Sawa,
sana, asante
sio?
tutakutafuta.
sana, asante sana ndugu yangu.
Sawa Mayele, usiku mwema bwana.
Ya kitu kikubwa.
Asante sana.
Pamoja.
Yaani kofia nitatetemana nayo hii. Ya paka ya.
Hebu vaa tuone.
Haya mpani weka hivi.
Kama ulivyoambiwa,
Wa ta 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 wa ehe
Tena tena,
wa
Uya,
wa.
Shukrani sana, usiku mwema michezo.
Shukrani sana. Shukrani. Namna hii.
Maji unaona ni Fiston Kalala Mayele bwana akiweza kuondoka bwana na mshikaji wake ambaye amempata hapa uwanjani, jamaa ambaye amefanana na Fiston Mayele na amefikia faraja sana kupiga story na kupata vitu vingi sana ambavyo angetarajia kuviona kwa Fiston Mayele, pia kumfundisha namna gani ya kutetema. Kuna namna ambavyo alikuwa anakosea kutetema. Basi amefundishwa leo namna gani ya kuweza kutetema, na ambavyo unaona ni jamaa mmoja ambaye pia anajieleza kwamba anatokea Tabora, ni Msukuma wa Tabora ambaye yeye anasema ana mapenzi makubwa sana kwa Fiston Kalala Mayele, na dhamira yake kubwa ni kuonana na Mayele ili kuweza kusikia Mayele anasemaje. Ukiona unaweza kusema kule wanafanana ama vipi, lakini dhamira yake jamaa kuonana na Fiston Mayele. Amefurahi, lakini Mayele anaondoka.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi: Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi: Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.